Mpendwa mtazamaji, naitwa Pastor Fredrick Eliakim Rubinda. Ninaendelea kukaribisha katika mfululizo wa mambo 10 muhimu ambayo ukiyakamata yatakusaidia unapovuka 21 kwenda 22. Tulianza na jambo la kwanza, kumshukuru Mungu, lakini nilizungumza pia jambo la pili juu ya kuvuka na Mungu mwaka 2022. Lakini pia nimezungumza juu ya habari ya kuondoa nadhiri ambazo umeziweka kabla hujavuka 22, au hata ukiingia 22 hakikisha unaendelea kuondoa nadhiri ambazo umeziweka. Leo nakuletea tena somo lingine muhimu sana ambalo ni kutenga muda na Mungu, kukaa faragha na Mungu. Ninajua kabisa kwamba tumekuwa bize sana. Najua umekuwa bize tangu Januari. Majukumu ni mengi, kazi ni nyingi, na muda mwingine hupati nafasi kabisa ya kupata muda wa kuzungumza na Mungu. Kwa hiyo nikukumbushe kwamba ni muhimu kabla hujamaliza mwaka 2021, hebu tafuta hizi siku zilizobaki kuketi faragha na Mungu. Lakini pia hata kama utavuka 22 mwanzoni mwa mwaka, tafuta muda wa kuketi faragha na Mungu. Hujapata mwanzoni mwaka, mwaka mzima ule 2022, endelea kutenga muda wa kukaa faragha na Mungu. Tunaposema kukaa faragha na Mungu, maana yake ni kupata muda wa kuacha kila kitu na kupata muda wa kujihusisha na kuzungumza na Mungu, kuomba, kushare na Mungu changamoto zako, kumshukuru Mungu, kulisoma neno na kulitafakari, na kuendelea kupanga na Mungu maono na ndoto ulizonazo za maisha yako ya kiutumishi, lakini pia na maisha yako ya kawaida. Ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo utaona sura ile ya 14 mstari wa 22, Yesu mwenyewe alihitaji kuwa faragha, alihitaji kupata muda wa kutulia peke yake ili aweze kuzungumza na Baba. Mstari wa 22 anasema sura ile ya 14, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande chomboni. Ni kama walikuwa wanamzingazinga sana, amekuwa nao bize sasa anaona hebu nendeni kwanza mtangulie. Nia yake apate muda wa faragha. Anasema na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano. Naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuweko huko peke yake. Ninajua inawezekana mambo yako umeshawashirikisha wazazi, umeshawashirikisha ndugu, inawezekana umeshawashirikisha watu mbalimbali, lakini pata muda pia wa kukaa na Mungu na kumshirikisha na kushare naye changamoto zako na kumlilia Mungu. Hatusemi ni vibaya kushirikisha watu wengine, ni muhimu pia, lakini pia na Mungu uwe na muda naye. Inawezekana umeshirikisha wataalamu wa mbalimbali juu ya mipango ya maendeleo ya kampuni yako, ni vizuri, lakini kama mtu uliokoka ni vizuri pia kutenga muda wa kukaa na Mungu na kuzungumza naye na kushare naye changamoto mbalimbali ulizonazo. Mzungumze wewe na yeye peke yake, uone na yeye anasemaje. Inawezekana ikawa ni rahisi. Kusoma pia kitabu kile cha Mathayo 17, hapo hapo kwa mbele unaweza ukasoma 17 mstari wa kwanza. Biblia inasema, na baada ya siku 6 Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Na ukisoma kule chini unaanza kuona baada ya kujitenga wakawa mlimani, kuna vitu vilitokea. Tunapojitenga na kumsogelea Mungu, Mungu anaanza kujifunua, Mungu anaanza kutusafisha, Mungu anaanza kutufanya upya, Mungu anaanza kuzungumza na sisi kama baba yetu. Naona pale mstari wa pili, akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakazungumza naye. Soma kule chini mpaka Petro akataka kuomba, akasema kwa namna hii na upako huu basi tujenge vibanda kimoja. Anataja Petro akasahau na kurudi kule walikokuwa na. Lakini kitu muhimu hapa ninachotaka kuzungumza ni umuhimu wa kukaa faragha na Mungu. Umekuwa bize mwaka mzima. Unapoingia 22, jitahidi kutenga muda wa kwako na Mungu peke yake. Tumalizie na kitabu kile cha Mathayo sura ile ya Luka sura ile ya 9, Luka sura ile ya 9 mstari ule wa 18. Unaweza ukaona pia maneno mazuri hapo yanayokusisitiza kutenga muda na kukaa faragha na Mungu. Mathayo 9 mstari ule wa 18. Neno la Mungu linasema, ikawa alipokuwa akisali kwa faragha, wanafunzi wake walikuwa pamoja naye, akawauliza makutano hao wanayasema kuwa mimi ni nani? Kwa muda wa faragha ni muda ambao ni wa muhimu. Yesu aliutumia mara nyingi sana akiwa na wanafunzi wake, na alikuwa anawajenga na kuwafundisha ya kwamba ni kweli wako bize, lakini kuna muda wa kukaa faragha ili kujitathmini. Tunaona hii faragha ya yeye na wanafunzi wake ilikuwa ni sehemu ya yeye kujitathmini. Kwa hiyo tunapoenda faragha na Mungu pia tunapata muda wa kujitathmini, sisi ni kina nani, watu wanatusemaje, na tunapata muda pia wa kumwambia Mungu atutengeneze zaidi ili tuwe bora, tuwafae watu. Nikutakie baraka za Bwana unapolitafakari hili. Hakikisha unapata muda wa kuketi faragha na Mungu, mzungumze, muyajenge, mshee yeye kama baba yako ambaye amekuzaa kiroho. Mungu wetu ni baba yetu kabisa. Kwa hiyo ukikaa naye kuna vitu utavipata hata zaidi ya kwenda kwa mchungaji wako au kwa ndugu yako. Ndugu yako anaweza sikusaidie sana, mchungaji anaweza sikusaidie sana, lakini ukipata muda kukaa na Mungu faragha kwa njia ya maombi na kulisoma neno na kulitafakari na kujifunza kwake, utasikia vitu vingi vya kukujenga na kukuvusha na kukusaidia katika utumishi wako, katika maisha yako na katika mambo yako unayoyafanya. Mungu akubariki. Amen. Usisahau kuendelea kutembelea chaneli yetu ya FPCT ILALILA Mwanza Online TV kwenye YouTube, lakini pia unaweza ukanipata kwenye Facebook page yangu ukiandika jina Pastor Rubinda utanipata hapo. Nikutakie baraka za Bwana unapomaliza mwaka huu 2021, na nikutakie baraka za Bwana mwaka 2022 uwe wa amani na furaha kwako. Amen.